Mfikemo Inn Hotel Ifisi Mbeya ni hoteli mpya ya kisasa mkoani Mbeya. Ipo barabara kuu ya kuelekea Tunduma mkabala na hospitali teule ya Ifisi, mita chache tu kufika uwanja wa ndege wa kimataifa Songwe. Tunatoa huduma za malazi, chakula na vinywaji kwa bei nafuu. Kwa 25,000 tu utajipatia usingizi mnono katika vyumba maridadi safe contain room. Mfikemo Inn ina nafasi kubwa ya maegesho ya magari kwa wateja. Kuna ukumbi mkubwa mzuri wa kisasa kwa mikutano na vikao vya harusi. Wapo Mfikemo Inn utaenjoy huduma za wifi, DSTV yenye channel uzipendazo. Mfikemo Inn Hotel ina wahudumu wachangamfu na warembo. Karibu tukuhudumie, ufurahie huduma zetu. Maonesho ya kilimo ya Nane Nane ambayo yanafanyika kikanda mkoani Mbeya yanaendelea katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. MbeyaYetuOnlineTV imefika katika banda la chuo cha uhasibu TIA na kukutana na mkuu wa kitengo cha masoko na uhusiano wa umma.
Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya mambo makuu mawili. Tunajua kwamba ni maonyesho kwa ajili ya wakulima zaidi, yanalenga wafugaji na wavuvi. Lakini ni hawa wakulima, wavuvi, wafugaji wana watoto pia ambao wanahitaji kupata elimu. Ni kupitia watoto watakapopata hii elimu kwenye haya maeneo niliyoyataja, wataweza pia kuwa ni mkombozi na msaada kwa wazazi wao. Lakini pia tukienda upande mwingine, wakulima hawa wana wafugaji na wavuvi wanahitaji pia kupata elimu mbalimbali juu ya masuala haya, juu ya masuala ya uhasibu, juu ya kwa maana ya namna gani wataweka mahesabu yao vizuri, juu ya masuala hata ya kutafuta masoko, juu ya uhifadhi hata wa zile bidhaa zao wanazokuwa nazo na mambo mengine ambayo tunayatoa. Lakini pia nikija kwenye jukumu letu la pili, tuna jukumu la kutoa ushauri na kufanya tafiti. Tupo pia na kitengo chetu cha utafiti na ushauri, ambapo katika Nane Nane hii na hata baada ya Nane Nane tunawasaidia pia. Tunatoa ushauri kwa hizi halmashauri, tunatoa ushauri pia kwa taasisi mbalimbali za serikali, tunatoa ushauri kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wavuvi kwenye masuala mbalimbali yanayohusiana hasa kwenye masuala ya utunzaji wa hesabu. Kuna wengi ambao unakuta wanahitaji hata mikopo, lakini wanakosa mikopo kwa sababu utunzaji wao wa hesabu haueleweki, hawana rekodi zozote wanazoziweka, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwao kupata mikopo. Lakini pia mwisho wa siku wanakuwa hajui kama vitu kilimo chake alichokifanya, vile alivyozalisha, amepata faida au hasara. Ukimuuliza labda hata gharama zile alizozitumia kwenye kufanya zile gharama zake alizozitumia mpaka anazalisha anapata mazao, au hata kama ni mfugaji ni mvuvi, unakuta hajui ni namna gani anaweza akatenganisha.
Na hapa anaeleza utatuzi wa changamoto za hati chafu katika halmashauri nyingi nchini.
Kumekuwa na changamoto kubwa kwenye halmashauri zetu, changamoto kubwa kwenye taasisi mbalimbali za serikali, upande wa manunuzi, kwenye masuala ya taratibu za manunuzi, lakini pia upande hata wa mahesabu. Mara nyingi kumekuwa kuna changamoto hiyo, na wengi ambao wamekuta kuna halmashauri ambazo zimepita kwenye changamoto nyingi, na hata viongozi wengine kujikuta sasa wanaachia ngazi. Kumbe wangekuja TIA, tuna wataalamu ambao wanaweza wakawasaidia. Kuna baadhi ya halmashauri ambazo tumefanya nazo kazi, mfano kama ile ya halmashauri ya mji wa Tunduma, tukaweza kufanya utafiti na wakaweza kugundua kwamba kumbe kubaini ni namna gani ambavyo wanaweza wakaweka rekodi zao vizuri na wakabaini hata vyanzo vingine vya mapato. Yaani kuna vyanzo ambavyo vya mapato vipo lakini walikuwa bado hawajavifahamu. Na juzi tumesikia ni halmashauri ambayo ilisifiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, aliwasifia sana, lakini ni kazi pia TIA. Kumbe hata wengine tunawakaribisha wafike kwenye banda letu waweze pia kupata maarifa mbalimbali, au tuweze kuongea nao waweze kujua ni namna gani sasa baada ya hapa tunaweza tukasaidiana nao.
Bi Rugaitika anatoa suluhisho kwa wanafunzi wanaodhani wamefeli mitihani ya kidato cha 4 kwa kupata alama ya D.
Tuna mambo mengi sana ya kuweza kuwasaidia wakulima, lakini pia na wananchi wasikate tamaa, wakulima, wafugaji, wavuvi wasikate tamaa. Watoto wanamaliza shule, unakuta mtoto amefaulu kwa ufaulu mdogo, yeye anakata tamaa, naamini huyu mtoto hawezi kuendelea kwa sababu hakupata ufaulu wa kuweza kumfikisha kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Kumbe akiwa na ufaulu wa masomo angalau 4 kwa alama D, huyu mwanafunzi anaweza akaja kwetu akasoma kozi zetu zozote, akitaka kusoma accountants, akitaka kusoma procurement and logistics management, business administration, human resource management, marketing, public relations au public sector accounting and finance, anaweza huyu mtoto akasoma. Kwa hiyo unakuta mwingine anarudia, anarudia, hafaulu, anakata tamaa, wanabaki hivyo.
Anaendelea kuwa ni mzigo kwa mzazi wake.
Tupo katika banda la uhasibu, chuo cha uhasibu TIA. Tunakutana na mhadhiri msaidizi hapa, ataeleza maudhui ya wao kuwepo katika maonesho haya ya Nane Nane katika siku hii ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Albert Laiza Kaunda, mimi ni mhadhiri msaidizi wa Chuo cha Uhasibu Tanzania katika fani ya manunuzi. Pamoja na kwamba chuo hichi kinatoa kozi mbalimbali katika maeneo ya masoko, manunuzi ya umma, uhasibu na mambo mengine, lakini pia chuo hichi kinajikita katika kutoa kozi za muda mfupi, yani short courses katika maeneo mbalimbali. Inatoa short courses kwenye maeneo ya kuwajengea uwezo, yani kitengo hichi kimejikita zaidi kuwajengea uwezo wataalamu ambao tayari wameshapikwa lakini wako kwenye taasisi mbalimbali, taasisi ambazo wanafanya kazi kama wahasibu, kama maafisa manunuzi na maeneo mengine katika maeneo ya ukusanyaji wa mapato, yani kubuni vyanzo mbalimbali vya ukusanyaji wa mapato, kuwajengea uwezo wajumbe wa tender board members katika taasisi mbalimbali za serikali ili waweze kujua majukumu yao, kuwajengea uwezo katika kufanya tathmini za zabuni, yani tender evaluations, kuwajengea uwezo katika kuandaa procurement planning, maana mnajua taasisi za serikali lazima ziwe na annual procurement plan, pia kuwajengea uwezo katika kufanya tathmini za zabuni. Lakini katika maonyesho haya ya Nane Nane pia kitengo hichi ndani ya taasisi kimejikita zaidi kuwajengea uwezo vikundi mbalimbali vya wakulima katika maeneo mbalimbali, kwa mfano uandishi na utunzaji wa mapato na matumizi kwa mkulima ili kujua gharama za mapato katika uzalishaji na hatimaye kuendesha kilimo chenye tija. Lakini pia tumejikita katika kuwasaidia wakulima na wafugaji kwa kuwajengea uwezo wa kuandika miradi na hesabu ili kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha.
Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale kwenye maonesho ya kilimo Nane Nane, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Nempale Fashion ni wauzaji wa nguo za watoto, wakubwa, pochi, mikoba na viatu kwa bei ya jumla na rejareja. Maduka yapo Dar, Mtwara. Dar wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Tandamti, ghorofa ya Kongo Tower, floor ya pili. Kwa Mtwara wanapatikana Mtwara mjini. Piga simu namba 0754 41 41 28 kwa wateja wa Dar es Salaam, na wateja wa Mtwara piga simu namba 0766 84 99 33.